Anateremka na kombe hapa. Lakini mtoto wa Mudi tangia ameenda kule akija kuteremka hapa atakuja kuteremka kesho na kaptula tu hapa. Lakini wanaume tunarudi na kombe la Golden NF. Sisi hatuzururi bure bure. Kuna alo kwenda kwenye pre-season kaenda kuzurura na alafu kuna alo kwenda pre-season kai anarudi na faida. Unajua hata babu unaporudi nyumbani unakirudi na kifurushi. Mtoto anakupokea baba, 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 una kifurushi pembeni. Lakini toto la Mudi linakuja kuteremka hapa na kaptula tu. Kwa watoto wa Mudi waambieni sisi sio level yao. Na ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi baada ya kumdunda yule Kaizer Chiefs aka mume wake, watoto wa Mudi wametokea mitandaoni wanasema tumepiga timu mbovu Kaizer Chiefs. Lakini sasa mtoto wa Mudi huyu anaposema tumepiga Kaizer Chiefs mbovu, tunamrudisha msimu uliopita 2023-24 kwenye ligi kuu pamoja na kwenye FA. Mtoto la Mudi wakati tunawabagajua KMC Djibouti alikuwa anasemaje hapa? Anasema Yanga inapiga vibonde. Mwisho wa siku yenyewe mashahidi. Mtoto wa Mudi nimekutana naye kwenye ligi kuu mzunguko wa kwanza Benjamin nimemdufua ngapi pale? Baba kitu cha 5 namna hii, namna hii. Mzunguko wa pili yule ame akasema tunakwenda kuyalipa yale aliyotendea Yanga. Mzunguko wa pili nimemlapa ngapi pale? 2, ukijumlisha unapata ngapi? 7. Kwa mtoto wa Mudi asijisaulisha anaposema nimempiga Kaizer Chiefs kibonde, mwambie sisi tunaitikia naam. Alafu mwambieni akimaliza kudanga kule, mwambieni tarehe 3 akimaliza msiba wao pale, tarehe 4 vidume sisi tunakwenda kumaliza shughuli, tunamta Dube mme wao huyo. Kwa hiyo sasa tukimaliza tarehe 4 ambayo siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunakwenda Alhamisi, mtoto wa Mudi anambia karibu kiumeni. Karibu kiumeni na kwenda kumuuliza ngao ya jamii alibebaje bebaje Mkwakwani Tanga. 5 mara 2 ngapi? 10. Safari naziona 10 za wazi kabisa. Baba na Dube mimi. Nina chama mimi.
Ila mzee Utopolo nao wamechangamka sasa hivi, wana Charles Ahoua.
Sasa huyo Charles Ahoua, yani sasa itakiwa acheze hata mechi moja ikaonyeshwa basi hata za Azam TV. Sasa wanacheza anakiwasha, wewe umewaona wapi?
Anakiwasha huyo.
Wakati watoto wa Ngoja, ngoja, ngoja.
Yani mechi moja ana goli 3 South Africa.
Ngoja, Misri mimi ninavyoijua mimi tangia nizaliwe. Misri huwezi kumchezesha Messi saa 9, huwezi kumchezesha saa 8, huwezi kumchezesha Messi saa 10. Misri mechi zake kuanzia saa 4 usiku. Mtoto wa Mudi mechi zake za kirafiki anacheza saa 2 asubuhi. Sasa wale saa 2 asubuhi ni akina nani? Madeva bodaboda. Na madeva bodaboda ili wapate lazima uende kwenye video yao kuanzia saa 2. Na mtoto wa Mudi mechi zake zote anazocheza ni saa 2 asubuhi. Sasa anacheza na chama cha madeva bodaboda huyo. Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi ukisikia kwamba mtoto mmoja anacheza, hata ukiingia kwenye Facebook huoni. Lakini mimi baba Yanga iko live. Na kati ya mimi na yeye nani aliweza kwenda nje za nje? Mtoto wa Mudi kaenda kitambo sana Misri kule. Anatajia mechi gani ya mtoto wa Mudi alikuwa live? Hakuna. Lakini mechi zangu zote watu wameona pira linamwagika live Azam TV. Haya, mtoto wa Mudi kacheza wapi mechi tukaione? Sasa wanaposema kwamba sijui wanachezaji si refu kangongoti.
Wao wameficha silaha zao msizione, msiziloge wenyewe kwa sababu najua.
Nimesema toto la Mudi, kuna msemo mmoja anakuambia hivi, mficha kidonda mauti umuumbua, au mficha magonjwa mauti umuumbua. Sasa yule anayaficha timu la madeva bodaboda kwa sababu zile timu anazocheza nao, kwa mfano kama hapa Tanzania naweza nikafananisha na timu za Kiembe Mbuzi. Sasa si bora hata angebaki hapa hapa acheza na timu za Kiembe Mbuzi tu kuliko kumwaga mipesa mingi anaenda Misri, mwisho wa siku mechi anaenda kuzificha kule. Kwa hiyo mfiche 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 atakuja kufichuka tu baba. Mtoto wa Mudi si huyu hapa huyu. Alafu alivyokuwa na bahati mbaya mtoto wa Mudi. Hebu angalia kidume mimi, mechi ninazocheza nazo mimi baba nimecheza na nani? Habsburg kutoka Ujerumani, timu inayoshiriki ligi ya Bundesliga kule. Alafu nimecheza na T Galaxy wapo South Africa, timu ambao ni nguli. Nimecheza na Kaizer Chiefs, mume wake mtoto wa Mudi. Baba mechi zote mbili nimeshinda, moja nimefungwa. Mimi nacheza tena timu za mashindano. Mtoto wa Mudi mechi zile anazocheza madeva boda boda. Sasa alipokuwa na bahati mbaya mtoto wa Mudi, kocha wao mechi ya kwanza pop, tena anakuja kujipima kwa Yanga. Alafu Yanga huyo huyo pop anataka arudishe ngao ya jamii kwenda baba ala maumivu. Yule kocha tarehe 8 na mdufua 10, tarehe 9, tarehe 10 watamsindikiza na mabegi, mtakuja uwanja wa ndege wenyewe mtakuwa mashahidi. Nimekwambia kocha yule nampa mechi 3 kutoka mechi ya tarehe 8 mbele huko nampa mechi 2. Mnakuja hapa mtamsindikiza uwanja wa ndege na
Ila mzee Utopolo, ule kocha wa Simba ni professional coach ambao hakuna kocha Afrika mmoja.
Wewe na usitake kunichekesha. Wewe unataka kunichekesha na kati mimi nimenuna. Usiwe kama Dube ambaye na sasa hivi mimi nasema muuaji anaye tabasamu. Bwana, katika nakutajia misimu miwili ambao wameleta makocha watoto wa Mudi ambao wanasema hao ni maprofessional. Tunaanza na yule alomletaga anaitwa nani Robert, anajina jepesi kama mgogo. Baba jamalisha dirisha dogo baada ya kumlamba tano hajamtimua yule. Na huyo huyo nani huyo Robert mwenye jina jepesi kama mgogo. Sasa ameanza kuchukua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga kule. Mpaka akasema kocha la nini? Kocha la makombe. Uongo? Huyo anaitwa nani? Robert huyo. Tulivyomlamba tano pale hawajamtimua. Wakamleta huyu nani alikuwa hajamaliza hata masomo ya ukocha nani Mchicha.
Juzi juzi kaja dirisha dogo, uongo, kaja dirisha dogo na kaondoka dirisha dogo. Wakasema bonge la kocha, watoto wa Mudi wameambulia nani kombe la timu 4 kutoka Zanzibar kule. Muulize kwenye ligi kamata nafasi ya ngapi? Kakamata nafasi ya 3. Kwa hiyo kila kocha anayemleta wanasema kocha wa makombe wa makombe. Sasa mwambieni huyo kocha makombe, baba tarehe 8 sipo naye mimi. Ndio pale itakwenda kudhihirishia kabisa nani kasajili wazee, nani kasajili kijana, au nani kawaokota wachezaji, nani baba mimi nimeshusha vyuma baba, nimeshusha vyuma, nimeshusha nondo.
Wameshusha vyuma lakini wao wameshusha silaha nzito.
Vile vya under 20. Baba, katika msimu ambao watoto wa Mudi wamekosea kusajili, basi ni msimu huu. Baba, ni heri ukosee katika maisha ila usikosee katika kusajili wachezaji. Baba, mtoto wa Mudi kasajili under 20 malastamani wale, na kisa cha kukimbia kina Chama wale na kuondoka kina Chama tena naweza nikasema wamewafukuza wale.
Chama hawajafukuza, Chama shazeeka wazee.
Wewe hujamuona anavyopiga mpaka unamwagika kule. Tena kipindi kile akiwa kwa watoto Mudi alikuwa anatembea hivi, timu ya wazee ile. Lakini sasa hivi Chama sasa hivi kawa unamuona kabisa Fernandes mtupu baba, kanyooka kata tabasamu. Hebu muangalie Dube tangia aje huko ana tabasamu, akifunga goli anaitwa muuaji anaye tabasamu. Muangalie Chama anavyotabasamu, muangalie Baleke anavyotabasamu kule baba. Mechi ya pili Baleke hajawaweka kule. Mechi ya jana Dube kapiga ngapi? 2 kule. Kwa hiyo jinsi gani kwamba hawa Dube mwite mme wao tena muuaji anaye tabasamu. Sasa vile vya under 20 vile malastamani, unajua wale walivyo wanasajili wachezaji malastamani walijua kina Mayele. Unajua sio kila rasta unamuita rastamani, wengine marastafara. Na kina Chama wameondoka kwa sababu kina Chama wana hawafugi rasta, wanakula sana nyama, ndio maana wamechukua rastamani wale hawali nyama. Ukiwachukulia debe la bange washalizika wale. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, hivi vya under 20 ambao wameviokota msimu huu baba, tarehe 8 njooni muone inavyokwenda kumuonyesha mpira unapigwa pigwaje.
Mzee Utopolo, hauogopi kwamba kuna jina zito limetoka linaitwa Ubaya Ubwela?
Ubaya Ubwela. Ehe, naloianzisha Ubaya Ubwela ni yule msemaji wao ame ame, na sisi tarehe 8 tunataka tukamuulize maana ya Ubaya Ubwela ina maana gani, na ninavyokijua ubaya kwa sababu tuwafanyaga kitu kibaya mnamo tarehe 5 na kwenye zile goli 2, hiyo ubaya. Sasa huu ubwela huu tunataka tukamuulize ame ame hii ina maana gani? Ila kwa Ubaya Ubwela ninachokijua mimi alichowatendea yule Rastamani mwite Kibu Dennis. Sasa huo ndio Ubaya Ubwela, na ndio maana mpaka sasa tunanyoshea sisi kidogo, ngambia tunamtaka Kibu Dennis, tunaambia alomaliza masuala ya Fei, waambie hajamaliza na masuala baba wanakwambia walikuwa wanamuhitaji wale, wanaita mkandaji. Sasa hatimaye mkandaji kawakanda watoto wa Mudi, yani kawakanda wenyewe. Kwanza mtoto wa Mudi mwambieni kwanza, yule waga anajitengenezea mazishi mwenyewe, ndio maana waga inakuwa ni rahisi mimi kwangu kumzika. Msimu uliopita nyewe mashahidi, watoto wa Mudi kwenye wiki ya nini wanaita Simba Day sijui, waliingia gana nini pale, waliingia gana jeneza. Sasa huyo sikashajizika mwenyewe baba, na kweli mimi nikamzika ngapi pale? 5, mzunguko wa pili 2. Sasa msimu huu wamekataa, wanasema jamani, Yanga mnazidi kutuonea, mnatuzika na udongo, mnatuzika na jeneza, safari tupunguzeni adhabu. Tukamwambia haya, mnataka tuwapunguzie adhabu, sasa hapo nataka tuzike na nguo tu. Nguo gani baba? Tunaona ameshashona sanda tayari. Kwa hiyo tarehe 8, yani kwamba naenda kumzika na sanda yake bila hata jeneza. Toto la Mudi waga linajiua lenyewe. Kazi yangu mimi ni kwenda kulifukia tu. Nimekwambia pale hamna timu kaka, amepigwa 4 under 20. Vitoto vile vichekechea vile baba. Sasa hivi nina pira linaitwa close kamba. Sasa hivi zikipatikana zile faulo zile za mita 200 nampa Aziz Ki. Alafu ikipatikana ile close kamba baba, mimi na chama mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi kwa nguku niko vizuri.
Wewe ukijivunia Chama wana chat awa wana striker refu ambao
Kama ngongoti, sema kama ngongoti tena roboti.
leo linafunga kwa kichwa. Hajawahi kufunga kwa miguu.
Nimekwambia hivi, lile chezaji lao kwanza amepigwa kwa sababu tangia waanze kurukaruka kule Misri, hata mechi ikawa live nikamwona jinsi anavyorukaruka sijaiona. Ndio maana nimekwambia kuna timu inacheza inajificha. Unaona mchezo, unajua ule mchezo wa zamani wajificha jificha ule. Kombolela baba jificha, ndio mchezo mtoto wa Modi. Lakini mtoto huyu atakuja kufichuka tu mnamo tarehe 8, ndio itakuja kudhihirisha hilo ngongoti hilo. Na pale na Dube, nani yuko bora baba? Mimi nina kikosi sasa hivi kinaitwa close kamba baba, mkanye mwanao. Nina kikosi sasa hivi ambao wanasema ugali wa moto mboga ya moto baba. Tarehe 8 kwani mbali sisi. Ndio maana sasa hivi tupo uwanja wa ndege hapa. Ngoja warudi mabingwa, tunawapeleka kambini, wakija kufichuka tarehe 4 tunawatambulisha chama Dube meo. Baada ya hapo naomba tukutane Kiumeni tarehe 8 siku ya Alhamisi. Baba nitamdunda yule, nitamdufua. 5 mara 2 10. Yaani tarehe 8 mtoto wa Modi atanieleza ni kwa nini alibebeje bebeje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Timu mbovu ile inabeba ngao ya jamii, timu mbovu ile kaka. Nimekwambia kama mimi, yani mimi sina hata mbambamba rais wa heki wote Tanzania. Ndio unaona tunatabasamu tabasamu. Yaani mimi nipo kama Dube na huo kuna tabasamu. Unaona Dube sasa hivi?
Mzee Utopolo, turudi hapa. Mzee Utopolo, kuhusu uzinduzi wa jezi zenu zimezua mjadala sana. Wakazungumzia kwamba jezi yenu hizo sasa na vitenge vya kina mama.
Ni heri ushone kitenge kuliko sanda kaka. Baba, hata sasa hivi pita na sanda pale watu wanakukimbia ujue. Lakini ukapita na kitenge watu wanapokea bana, wanauliza kitenge shilingi ngapi? Sanda. Washawahi kuona sanda inatembezwa inauzwa? Sanda ni tishio, na ndio maana unaambia ukiona malaria usipite karibu na sanda. Ukiona malaria usipite karibu na makaburi. Sasa watoto wa Mudi wale makaburi, watoto wa Mudi zile ndio sanda. Baba, angalia jezi, hebu angalia kwanza. Tena jezi hii ukitaka kujua, sio unaweza kuuliza hii jezi imetengenezwa wapi? Baba, nimeweka mpaka nembo, imetoka from to Tanzania kwa Mama Samia, kazi endelee. Bendera nini? Mimi ndio mzalendo wa kweli. Unaona hii bendera ya Tanzania. Unaona bana? Alafu ukiangalia vizuri hapa kuna nyota ngapi?
Nyota tano, nyota tatu.
Nyota tatu, jezi yenye nyota yenye hadhi ya nyota tatu. Sasa hizi nyota jezi zina maana kubwa sana hizi. Unaona bana? Sasa hizi zinaona nyota tatu, nyota moja inabeba kombe 10, nyota ya pili inabeba kombe 10, nyota ya tatu inabeba kombe 10. Kujumlisha unapata makombe 30. Baba, nimebeba makombe mangapi? Makombe 30. Kwa hiyo sasa ukiangalia hii jezi hata sasa hivi ukitaka kusafiri nje za nje, huhitaji hapo ndani hapo ukiingia hapo, hauhitaji hata pasipoti. Jezi tu. Yaani unaambia nenda bwana wewe, hiyo pasipoti tosha kaka. Sasa tuambie watoto wa Mudi wakiendelea kupiga kelele wanazidi kunitia hasira na ghadhabu mnamo tarehe 8. Kwanza mle kwa watoto wa Mudi, mle hamna jezi baba, mimi naona sanda tu mle. Hebu angalia jezi ya Golden Ndefu. Alafu mtoto wa Mudi bado anataka kuja kuongea na sisi kaka. Yale masanda yao wanakuja kutulinganisha na sisi. Sisi yani anayewabuniaga jezi. Haki ya Mungu pepo haioni kaka. Hebu angalia mimi, hebu cheki ni. Alafu kuna jezi ile unaiona mimi. Mimi nimebeba zote tatu. Kuna rangi nyeusi ambayo ni hii hapa. Alafu kuna ya kijani. Zipo nyumbani hizo. Kuna ya kijani nimeiacha nyumbani, hasa kuna ya njano. Sasa hiyo ya njano unajua naivaa lini? Tarehe 8. Sasa ile ya njano ile ina mtu kafanya hivi. Yaani mambo ya 5. Tunajua tulilapuaga mambo ya 4G yale tumelinamnia.
5G au?
Alafu watoto wa Mudi nao wanakumbuka zile tano kwa sababu ukiangalia kwenye kile kijela chao cha sanda kile kuna angalia vizuri maeneo ya kitovu hapa. Hapa kwake sio kwangu mimi, kwenye sanda yake mle hapa angalia vizuri maeneo haya kuna tano.
Ah, okay. Ah, okay.
Alafu kija ukipanda kwa hapa kwenye kifua hapa kuna moja. Kwa hiyo hata wao wenyewe zile tano nazikumbuka zile. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa wacha pige pige kelele pige pige kelele mara pap tarehe 8 hawa hapa bantali dufua mimi tarehe 8 na mnalo lile mimi. Yaani tarehe 8 ha baba mkanye mwanao. Baba nina close kamba mimi baba. Kwanza wao wenyewe waogopi kwanza jamani nina.